Aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake wanne leo Julai 18, 2022 wamefikishwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi kwa ajili ya kesi inayowakabili ambapo ilifika kwa ajili ya kutajwa. Tofauti na Sabaya, washtakiwa wengine kwenye kesi hiyo ni Sylvester Nyegu, John Odemba, Nathan Msuya na Astero Asei. Wanakabiliwa na mashtaka saba ikiwemo kuongoza genge la uhalifu, makosa ya rushwa, utakatishaji fedha na matumizi mabaya ya madaraka, shtaka linalomkabili Lengai Ole Sabaya peke yake. Kesi hiyo ambayo ilifika kwa ajili ya kutajwa kwa mara nyingine imeahirishwa tena mpaka tarehe 29 mwezi wa 7 2022, ambapo wakili wa upande wa Jamhuri Sabitwa Mcharo ameieleza mahakama kuwa bado upelelezi haujakamilika, hivyo hawana budi kusubiri hadi upelelezi huo utakapokamilika. Upande wa utetezi ambao unasimamiwa na wakili Helen Mauna umeiomba mahakama hiyo kukamilishwa kwa upelelezi kwa wakati, kwani mshtakiwa namba 1 ambaye ni Lengai Ole Sabaya hayupo sawa kiafya. Hakimu Elbariki Fili ameahirisha kesi hiyo hadi tarehe 29 mwezi wa 7 2021, huku akiagiza upelelezi huo kukamilika haraka, kwani ni muda mrefu sasa tangu kutajwa kwa kesi hiyo mahakamani hapo. Kesi hiyo namba 2 ya mwaka 2022 ilifunguliwa Juni mosi mwaka 2022. Profit Manga, Wasafi News, Moshi, Kilimanjaro.